Naam, hujambo katika LifePeakviwanjani, show ambayo inakujia siku ya leo Jumamosi tarehe 16 mwezi Machi mwaka wa 2024, nami Joshua Kura. Na kwa leo tutakuwa tunachanganua masuala kadhaa katika uga wa michezo, hasa wiki iliyopita kumekuwa na mambo kadhaa katika uga wa michezo, ukizungumzia draw ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na pia tetesi za uhamisho hapa na pale. Kwanza ningependa tu wageni wangu waweze kujitambulisha kabla hatujaweza kuendelea. Karibu.
Asante. Kwa majina ni Benedict Okumu, mchanganuzi wa siasa,
Naam. Soka. Naam.
mchanganuzi wa soka na shabiki mkuu wa Manchester United.
Naam. The biggest team in the whole world. Karibu.
Asante sana, naitwa Brown Aura, mchanganuzi wa masuala ya soka.
Naam. Naam.
Nashukuru sana kukuja hapa.
Shabiki wa
Shabiki wa The Blues, Chelsea, timu kubwa.
Chelsea.
Yeah.
Basi kwa leo ningependa tu tuweze kuanza tu kwa kuzungumzia draw ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambayo ilifanyika hapo hivyo jana. Robo fainali itakutanisha Arsenal dhidi ya Bayern Munich, Manchester City watacheza na Real Madrid, kisha Atletico Madrid watacheza na Borussia Dortmund. PSG watacheza na Barcelona. Kwanza ningependa tu uweze kuguzia hii mechi kati ya Arsenal na Bayern Munich.
Kwanza kabisa kwa mtazamo wangu, hiyo mechi ya Arsenal na Bayern Munich, Bayern Munich wako na experience sana kuliko Arsenal.
Naam.
Ukipata kwamba Bayern Munich wamekuwa wakifika robo finali karibu kila msimu kulinganisha na Arsenal ambao wamekaa karibu miaka 9 ndio kufika hii robo finali kucheza Champions League. Sasa kwa mtazamo wangu nikiangalia mchezo wa Arsenal na Bayern unakaa ni kama unatoshana kwa sababu wote mchezo wao saizi uko sawa, lakini Bayern Munich wanaweza ibuka washindi katika hiyo mechi.
Naam. Kwa hivyo unaona Bayern Munich wakiubandua Arsenal.
Kwa sababu ukitazama ile mechi ya mwisho waliocheza, kuna wale wachezaji ambao walikuwa Bayern, kina Joshua Kimmich, kina Muller, kina Neuer goalkeeper wa Bayern, hao walikuwepo wakati Bayern ilikuwa inaipiga Arsenal mabao 10 aggregate, aggregate ya 10-2.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa bado hawa wachezaji wanaweza tumia tu ule mfumo waliotumia kuipiga Arsenal tena waipige round hii.
Naam, Bram, ukizungumzia ujio wa Thomas Tuchel, ameweza kuanza msimu huu vibaya na inavyoonekana Bayer Leverkusen wanaweza wakatua taji la ligi kuu kule nchini Ujerumani. Na hivyo Bayern Munich wanasalia tu na ligi ya mabingwa barani Ulaya. Je, unaona wakiwabandua Arsenal?
Bayern Munich kwa bandi Arsenal. Kwanza kabisa utakuwa mchuano mzuri. Nakumbuka mwisho wa kukutana vile mwenzangu amesema, Bayern Munich aliweza kuibuka kwa mshindi kwa mabao 10 na Arsenal kwa 2.
Naam.
Na msimu huu Arsenal siwezi sema wameanza ligi vibaya ama wako na mchuano mbaya. Wako na mchuano mzuri na huo mchuano naona utakuwa mgumu sana. Kwangu naona Bayern Munich watatoka kwa mshindi, watatoa Arsenal,
Naam, kwa hivyo unaona Bayern Munich wakiingia nusu fainali.
wataingia nusu fainali.
Kisha kuna mechi ingine ambayo itaweza kuwakutanisha Real Madrid na klabu ya Manchester City. Kwanza mechi hii unaizungumziaje?
Kwa mtazamo wangu ukiangalia Real Madrid na Man City, kwa sasa Real Madrid wako na mchezo mzuri kuliko Man City.
Naam.
Ukiangalia kwamba Man City katika ligi imekuwa kisuasua kidogo, kisumbuliwa na injuries. But hii Real Madrid iliweza kupigwa na Man City game ya mwisho waliocheza. Na I think Carlo Ancelotti sasa hivi anafaa kuwa alishajua mbinu ambayo anaweza tumia, anafaa kuwa alishajua weakness za Man City na strength za Man City. Sasa natarajia ni round hiyo wanapokutana Real Madrid wanaweza ibuka washindi kwa sababu walipigwa game ya mwisho, tena sitarajii tena wapigwe tena mechi.
Kumbuka klabu ya Real Madrid bado wanatafuta mshambuliaji ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Karim Benzema ambaye aliweza kutimkia kule Saudia.
Yeah.
Kwanza kukosekana kwa Karim Benzema, je, unahisi kuwa itakuwa pigo kwa upande wa Real Madrid?
Kwangu haitakuwa pigo sana kwa sababu kumbuka Real Madrid wana wachezaji wazuri, wako na the likes of Vinicius Junior, Rodrigo wanaongoza hapo mbele.
Naam. Naam.
Naona kwa hiyo mechi ya Man City na Real Madrid hiyo itakuwa mechi ngumu sana kwa sababu makocha wawili wako na historia. Kumbuka hizo msimu mbili zilizopita walikutana na tena msimu wanakutana tena. Na Man City Man City kwangu hapo mimi naona wako na wachezaji wazuri wenye wanaweza kuwasaidia uweze kuibandua Real Madrid.
Kwa hivyo unaona Manchester City wakiondoa Real Madrid.
Manchester City wataondoa Real Madrid. Watatumia tu hiyo mfumo ambao walitumia mwaka uliopita. Kumbuka bado wako na hiyo kocha Pep Guardiola na wako na wachezaji wazuri, Haaland ni mshambulizi mzuri, naona watatoa Real Madrid.
Nakumbuka mechi hii itawakutanisha makocha wawili wenye hadhi yao katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Namzungumzia Pep Guardiola wa Manchester City pamoja na Carlo Ancelotti wa Real Madrid. Kwa sasa hivi hao ndio makocha ambao wameweza kutua taji hili mara mingi ukilinganisha na makocha wengine. Mechi ingine itaweza kuwakutanisha Atletico Madrid na Borussia Dortmund na mkondo wa kwanza utachezwa kule Wanda Metropolitano. Je, unazungumziaje hii mechi?
Hiyo mechi naona Atletico Madrid wakiibuka washindi.
Atletico kuwatoa Borussia Dortmund.
Kulingana na mchezo wa Atletico Madrid wa sasa, pata kwamba waliweza kupigwa kwa hizo round of 16.
Naam.
Hiyo mechi iliyoisha walipocheza na ilikuwa Inter Milan.
Inter Milan. Naam.
Waliweza kupigwa mechi ya kwanza 1-0, but game ya pili wakaibuka washindi 2-1 na wakaenda hadi penalti na wakashinda. Hata ukitazama sasa mchezo wa Atletico Madrid na Dortmund, wa Atletico Madrid they are better than Dortmund.
Kumbuka Atletico Madrid wameweza kufika fainali mara mbili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Tuseme ukizungumzia kati ya mwaka 2010 hadi mwaka 2020, Atletico Madrid walifika ligi ya fainali za ligi ya mabingwa barani Ulaya mara mbili wakiweza kutandikwa na Real Madrid. Je, unahisi kuwa huu unaweza kuwa nafasi ya Diego Simeone kunyakua taji hili?
Inaweza kuwa nafasi ya Diego Simeone na kumbuka Atletico Madrid kwa UEFA Champions League ni wazoefu sana, wanacheza msimu ujao, msimu unaopita, msimu ujao bado wanashiriki kwa hiyo mchuano.
Naam.
Na kumbuka Dortmund wako na wachezaji wazuri, kwanza wachezaji wao mpira yao inakuanga mbio sana, na sidhani kama Atletico Madrid wanaweza zuia Dortmund kufuzu. Dortmund straight to the bank.
Kwa hivyo unaona Dortmund wakifuzu.
Ya wataweza kuanua wenye Atletico Madrid kuwatoa.
Alafu mechi ingine pia itaweza kuwakutanisha Paris Saint-Germain na Barcelona. Kwanza kwa haraka tu ningependa uweze kuguzia mechi hii. Unaona nani akitoka na ushindi?
Naona PSG wakiibuka washindi.
PSG wakiwaondoa Barcelona.
Barcelona.
Naam, nawe?
Barcelona vile mwenzangu anasema PSG itakuwa kwa mshindi, mimi naona hiyo haiwezekani. Barcelona wengi tunajua wako na majeraha mengi na nakumbuka pia wako na uzoefu kwa UEFA Champions League na naona Barcelona watabandua PSG. Barcelona watafika nusu fainali.
Kwa hivyo Barcelona kufika nusu fainali. Kisha pia tukizingatia tu hayo ya Barcelona, kumbuka kocha wa Barcelona nani anaitwa Xavi Hernandez huenda hatokuwa Barcelona msimu ujao kwa kuwa alisema ati huu ndio msimu wake wa mwisho pale hivyo Barcelona, na angependa aweze kutoka na taji kwa kuwa lile la kule Uhispania huenda klabu ya Real Madrid ikashinda, na hivyo itakuwa vyema zaidi akiweza kutoa hili taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Kabisa.
Tukiachana hayo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, leo kutapigwa mechi kadhaa katika ligi kuu nchini Uingereza ambapo Burnley watacheza na Brentford, alafu Fulham watacheza na Tottenham Hotspur. Kesho Luton watacheza na Nottingham Forest, alafu kutakuwa na mechi ingine ya West Ham dhidi ya Aston Villa. Kwanza ningependa tu uweze kuguzia hizi mechi za leo, Burnley na Brentford. Wewe unaona nani akitoka na ushindi katika mechi hiyo?
Mi naonelea Brentford wanaibuka washindi.
Brentford wataibuka na ushindi. Na Fulham na Tottenham?
Tottenham.
Tottenham. Hata nikuulize za kesho, Luton watakuwa wanacheza na Nottingham. Unaona nani akitoka na ushindi?
Tottenham wana mchezo mzuri, Tottenham watakuwa mshindi.
Naam. Alafu kuna West Ham dhidi ya Aston Villa.
Aston Villa straight to the bank.
Aston Villa.
Yeah.
Kisha tukiweza kuangazia nini mbio ya kuwania taji la ligi kuu nchini Uingereza. Kumbuka Arsenal ndio wanaongoza jedwali la ligi kuu nchini Uingereza wakiwa na alama 64 sawia na Liverpool walio katika nafasi ya pili. Katika nafasi ya tatu ni Manchester City walio na alama 63.
Alafu kuna Aston Villa katika nafasi ya nne walio na alama 55. Kwanza, je, unahisi kuwa huu ni msimu wa Arsenal kutoa taji la ligi kuu nchini Uingereza?
Sidhani.
Naam. Mbona?
Kumbuka Arsenal hawajacheza na Manchester City, hawajacheza na Tottenham, hawajacheza na Manchester United.
Naam.
Na hizo ni mechi ngumu ambazo I'm not sure if Arsenal will win all those games.
Kwa hivyo unaona Arsenal msimu huu tena wakitoka bila kutoa taji la ligi kuu nchini Uingereza.
Mimi naona kutoka bure tena.
Je, unaona nani akiwa na nafasi kubwa ya kutoa taji la ligi kuu nchini Uingereza msimu huu?
Huenda Manchester City wakarudia kulibeba tena.
Manchester City. Na kwako Bram?
Kwangu Arsenal wana ni kubwa sana kushinda, wana uwezo kubwa sana kushinda taji, wako na wachezaji wazuri na kwangu naona Arsenal wanaweza ibuka kwa wanaweza beba hiyo Premier League title.
Arsenal.
Yeah.
Naam, basi tena kwa haraka ningependa tu uweze kutaja wale ambao unaona kama wanaweza kumaliza top 4. Uanze tu na ataitua taji la ligi kuu nchini Uingereza, kisha nafasi ya pili hadi ya nne.
Nafasi ya kwanza inaweza kuwa Manchester City ambao wataibuka washindi wa nini Premier League.
Naam. Yep. Naam.
Nafasi ya pili Liverpool, ya tatu Arsenal, ya nne Manchester United.
Yeah. Manchester United.
Yeah.
Acha tutajiguzia hiyo baadaye. Kwanza Bram, hebu ongelea top 4.
Manchester United haiwezi. Top 4 yangu ni Arsenal wataibuka kwa mshindi, Manchester City, Liverpool watamaliza tatu na Tottenham.
Naam. Naam.
Manchester United ina uwezo, haina uwezo.
Klopp aliweza kusema kuwa huu ndio msimu wake wa mwisho pale Liverpool. Je, unahisi kuwa anaweza kutoa taji la ligi kuu nchini Uingereza ili angalau atoke na historia kuwa msimu wake wa mwisho aliweza kutoa taji la ligi kuu nchini Uingereza ndio akatoka?
Huenda pia anaweza tia bidii ili aache historia nzuri.
Naam.
Ukitazama kwamba ameshachukua Carabao, anaweza tia bidii pia achukue Premier League na tena kuja achukue FA.
Yeah.
So that anaenda na sifa nzuri.
FA. Yeah, Bram, ukiangazia klabu ya Liverpool, wachezaji wao wengi wamekuwa majeruhi na kama Trent Alexander-Arnold bado hajaweza kurejea, kisha tuseme Mohamed Salah tulimshuhudia katika mechi ya Liverpool na Manchester City, lakini hakuwa fiti kabisa.
Yep.
Hata mechi ya majuzi hivi katika Europa hakuwa katika kiwango bora. Je, unahisi kuwa hawa wachezaji wote wakirejea, Liverpool wanaweza kutoa taji la ligi kuu?
Hao wachezaji wote wakirejea kuna Trent Alexander-Arnold na yeah, na Liverpool iwe na washambulizi wao wote wanaweza, but kwangu naweza sema Klopp alishinda Carabao na naona anaweza shinda FA, but kushinda Premier League hiyo sidhani.
Naam. Diogo Jota. Naam. Naam. Arsenal.
Arsenal atashinda.
Kumbuka msimu uliopita Arsenal walikuwa wanapigiwa upato zaidi kutoa taji la ligi kuu nchini Uingereza, ila mambo yakasambaratika katika dakika za mwisho mwisho na Manchester City kuibuka mabingwa. Kwa hivyo msimu huu tutakuwa tunafuatilia fuatilia tu kwa ukaribu ili tuweze kuona hasa nani ataweza kutoa taji hilo. Kisha Benedict hapa aliweza kuiguzia Manchester United kumaliza top 4. Kwanza unaona kama kuna uwezekano kweli?
Hakuna kabisa, hakuna uwezekano Manchester United kumaliza top 4. Chenye naweza sema Manchester United wanaweza maliza nafasi ya sita au ya saba, wacheze Europa League au Conference League.
Naam. Naam, basi tukiachana hayo ya ligi kuu nchini Uingereza, leo kutachezwa mechi kadhaa kuwania taji la FA ambapo Wolves watakuwa na kabana kuna Coventry, kisha Manchester City watakuwa wanacheza na Newcastle ugani Etihad. Kwanza ningependa tu tuweze kuguzia mechi ya Manchester City na Newcastle kwa haraka, tutarajie yapi katika mechi hii?
Manchester City wataibuka washindi.
Manchester City wataibuka washindi.
Itakuwa mchuano mgumu, kumbuka Newcastle pia wanataka kikombe.
Naam.
Mi naona hiyo mpira Manchester City wanaweza ibuka ushindi, but si haitakuwa yani kipesi
Kwa hivyo watakuwa na wakati mgumu siku hiyo ya kesho.
kabisa.
Kisha kesho kutakuwa na Chelsea dhidi ya Leicester City, kisha Manchester United watakuwa na kabana kuna Liverpool ugani Old Trafford. Kwanza hii mechi ya Chelsea na Leicester, tutarajie ipi katika mechi hii?
Katika hiyo mechi naona ni kama wote wanatoshana nguvu. Sababu ukiangalia Leicester nambari 1 katika Champions League.
Naam.
Unajua kuwa nambari 1 ni sawa na kuwa nambari 10 katika Premier League ambayo ni nambari ambayo Chelsea iko sahihi, that position.
Yeah, kwa hakika. Naam. Ligi kuu. Naam. Naam.
Leicester wako Championship bana. Chelsea Chelsea wako Premier League.
Leicester Championship. Ndio sasa nakwambia kuwa Championship nambari 1 ni same na kuwa nambari 10 katika Premier League.
Naam. Katika ligi kuu Uingereza. Kwa hivyo unaona Leicester wakiwaondoa Chelsea kesho.
Eh, Leicester wanaweza iondoa Chelsea.
Hayo ni ya Benedict. Najua wewe ni mfuasi wa Chelsea, ila eka ushabiki kando kiasi.
Ehe.
Leicester dhidi ya Chelsea, tutarajie yepi katika mechi hii?
Kumbuka wana Chelsea wana wachezaji wazuri, si ati vile mwenzangu amesema wako nafasi ya 11.
Naam.
Na Leicester ni timu nzuri ndio, but kwangu Chelsea naona wakiibuka kwa washindi na ikiwezekana wanaweza fika fainali ya FA.
Kumbuka Leicester waliweza kuwapoteza baadhi ya wachezaji wao bora kama akina James Maddison, akina Youri Tielemans wakati ambapo walishushwa daraja, na inavyoonekana huenda tukawashuhudia tena katika ligi kuu msimu ujao. Kwa sasa hivi hao ndio wanaongoza kule Championship. Na basi kufikia hapo, ningependa tuweze kufikia tamati katika show yetu ya siku ya leo. Hadi wikendi ijayo, mimi ni Joshua Kura.